Kufikia mwishoni wa mwaka 2021, zaidi ya kesi 300,000 zilikuwa bado hazijatatuliwa na mahakama tofauti humu nchini. Mrundiko wa kesi kwenye mahakama ukichelewesha kusikizwa kwa kesi na kuamuliwa. Lakini sasa kuna matumaini baada ya mahakama tofauti humu nchini kukumbatia mchakato wa upatanisho almaarufu Court Annexed Mediation, mahakama ya Kericho ikiwa kituo cha 25 kukumbatia njia hii.
Court Annexed Mediation ilianza kule Nairobi, na tukifika leo tuko na stations 24 zenye zimekubali Court Annexed Mediation. Si tunafaa kupiga makofi? Na kwa nini zimekubali? Sisi tunakaanga chini, tunafanya ile kitu inaitwa judgment, tunaweka authorities ya Lord Denning. Nyinyi mkitoka hapo mnapigana vita, si ni namna hiyo? Lakini kwa ile role play tumeona leo, mmeona wakifanya nini? Wakikumbatiana. Si hiyo ni mzuri kwa mediation?
Upatanisho ni aina ya utatuzi mbadala wa migogoro ambapo kesi zinazoletwa mahakamani husuluhishwa kupitia upatanisho baina ya mshukiwa na mwenye kesi.
Mamlaka ya kuamua kesi, nguvu zote zimepewa wananchi, na mamlaka hayo ni courts and tribunals as established under the constitution, ndio wanatatua kesi, na tukaambiwa ya kwamba mtumie mbinu zote kutatua makesi, na ikasema ya mojawapo ya hizo mbinu kuna ingine tunaita arbitration. Arbitration inafanyika kama watu wanafanya maagano na wanasema kwa maagano yao ya kwamba watakapokuwa na shida wataenda kwa arbitrator. Na kuna ingine inaitwa AJC, Alternative Justice System, ambaye Chief Justice wetu ameweka mikakati na hivi karibu watakuja hapa pia kutufundisha. Imefika hapa tu Nakuru, Justice Ngugi akona hiyo agenda na tutamwalika aweze kuja hapa. Lakini yenye ilifanya roho yangu ikafurahi sana inaitwa mediation hii ambaye tumeianza siku ya leo.
Humu nchini mfumo huu umekuwa ukitumika kuanzia mwaka 2016 kwenye mahakama za masuala ya kifamilia na kibiashara. Faith Ndeto, Undugu TV.